Kwa sababu hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam qal, Mtume aliyetamka maneno akasema, badiru bil a'mali saliha, kimbilieni kufanya matendo yaliyo mazuri. Kila wakati pendelea kufanya matendo ambayo yako mazuri kupitia ulimi wako au vitendo vyako. Basi unatakiwa utumie wakati wako kwa kufanya mambo ya kheri. Fa innaha satakunu fitanun, kwa sababu Mtume anazungumza hayo kwa sababu kutakuja kutokea fitna kubwa kubwa kabisa katika ulimwengu, hasa katika kipindi cha binadamu wa mwisho. Fitna hizo na balaa hizo kaqitai llaili lmudhlim, zinakuwa kama kipande cha usiku kilichokuwa na kiza kikubwa mno. Fitna zenyewe, yumsi almar'u, anafikiwa mtu na jioni, mu'minan, hali ya kuwa bado anamuamini Mola wake. Jioni anaingia ana imani ya kumwamini Mola wake, hata kama kuna mabalaa namna gani hayawezi yakamkumba yakamtoa katika dini yake. Bado amefikiwa na jioni, yuko na imani yake ya kumwamini Mola wake. Wayusbihu kafiran, lakini anafikiwa na asubuhi, mtu tayari ashatoka katika Uislamu, anaamka hali ya kuwa ni kafir. Waliyadhu billahi taala. Na tunajilinda kwa Mwenyezi Mungu aliye mtukufu kwa jambo hilo, kufikwa na jioni tukiwa ni Waislamu, halafu tukaamka tukawa na imani nyingine kabisa. Wayusbihu mu'minan, na mtu anaamka asubuhi hali ya kuwa ni mu'min. Wayumsi kafiran, anafikwa na jioni kutokana na balaa la dunia, anafikwa na jioni kafiri. Yabiu ahaduhum, anauza mmoja wao, dinahu, anaiuza dini yake, biaradhi min ad-dunya, kwa mambo madogo sana ya dunia. Anaiuza mtu imani yake kwa sababu ya pesa mbili tatu. Kafiri yuko tayari kuinunua imani yako kwa hali yoyote ile. Basi Muislamu akiwa na wepesi katika imani, anauza dini yake kwa sababu ya fedha ndogo sana za kidunia. Basi ukiwa umeitakidi katika moyo wako katika mambo ya ahli sunnati wal jamaa, fa anta ala khairin, jua kwamba wewe uko kwenye kheri. Tabitu, unaamka, unafikwa na jioni, watusbihu, na unafikwa na asubuhi, bado Mwenyezi Mungu amekujaalia umo ndani ya kheri hiyo. Almufradatu, maana ya neno moja moja kwenye beti hiyo, alipotamka mwanachuoni huyo ya sahi, maana yake ya sahibi, ewe mwenzangu. Ad-dahru maana yake almuradu bihi umruk, umri wako. Tabitu wa tasbahu maana yake unafikwa na jioni na unafikwa na asubuhi, ala khairin, ukiwa wewe uko kwenye kheri. Washarhu minha, na sharhi katika beti hizo, hadhihi alaqidatu salafiyya, hii itikadi ya watu wema waliotangulia wakaufahamu Uislamu vyema. Man asha alaiha, yoyote yule ambaye ataishi kwenye itikadi hiyo ya watu ambao walimtambua Mwenyezi Mungu vyema huko nyuma, na yeye akawa anakwenda kama alivyokwenda wao katika kuifahamu Qur'ani, katika kuyafahamu maneno ya mtume wake. Man asha alaiha umruhu, yule ambaye ataishi juu ya itikadi hiyo umri wake, wa mata alaiha, na akafa juu ya itikadi hiyo ya ahli sunnati wal jamaa, faqad khutima lahu bilhusna, huyu amefikishwa mwisho wa umri wake, umri wake umefikishwa mwisho hali ya kuwa ni mwema.
Amepewa husna alkhatima, amepewa mwisho ulio mzuri. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul, na Allah Mola wetu aliyetukuka anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao mumeamini, udkhulu fi silmi, ingieni katika Uislamu. Kama mnakubali kuingia kwenye Uislamu, basi ingieni kwenye Uislamu kafatan, unaingia mzima mzima kabisa, husikii la mtu, unasikia la Mola wako, unasikia la mtume wako, unajiingiza kwenye Uislamu yote mzima kabisa, kuanzia kivazi chako, unajiangalia mwenendo wako ukoje. Unapoingia msikitini unaingia vipi? Unaingia kwa mguu gani na unasema nini? Unapotoka msikitini unatoka kwa mguu gani na unasema nini? Unapoingia chooni unaingia kwa mguu gani na unasemaje? Na unatoka kwa mguu gani na unasemaje? Hal kadhalika unapoingia nyumbani unaingiaje na unasema nini? Unapotoka unaingiaje na unasema nini? Mke wako, ahali yako nyumbani anatembea vipi? Hakikisha kwamba ukiingia katika Uislamu unaingia mzima mzima yote, bila kuchagua baadhi ya mambo ambayo huyapendi, hayaendi sambamba na teknolojia yako, hayaendi sambamba na mtaa wako, utaonekanika wewe mbele ya jamii kioja. Udkhulu fi silmi kafatan, ingieni katika Uislamu mzima mzima, unaingia yote kabisa, unasalim amri kwa Mwenyezi Mungu kwa lolote atakayokuelekeza. Mke wako anatembea uchi au anavaa hijabu anapotembea nje, au mke wako anaacha kichwa wazi. Hayo yote kwa hakika unatakiwa uyachunge. Ndiyo maana ya kuingia katika Uislamu mzima mzima, usichague baadhi ya mambo ambayo ni mepesi kwako, unaona laini yanakwenda sambamba na matamanio yako, yale ambayo yanakata ladha ya matamanio yako unayawacha. Ama hapa kwa hakika utakuwa bado hujaingia katika Uislamu vyema, na utakuwa unamdanganya Mola wako aliye mtukufu na kuwazuga Waislamu wakuone kwamba wewe ndiye ni katika wao. Walaqad qala Allahu ta'ala, na amesema tena Allah aliyetukuka, fala tamutunna, musije mukaondoka duniani nyinyi Waislamu, musije mkaondoka binadamu katika ulimwengu huu, illa wa antum muslimun, isipokuwa na nyinyi mnaondoka katika bahari hii, mnakwenda mbele ya Mola wenu hali ya kuwa nyinyi mmesalim amri kwa ambayo amewaagiza. Ai, mwana wa chuoni anatafsiri maneno hayo, anasema istaqimu, maana yake simameni sawasawa, ala limani, katika jambo la imani, hasa katika kipindi hichi ambacho maisha yamekuwa magumu sana, maisha ambayo yanampelekea mtu kuuza dini yake kwa sababu ya maisha yalivyobana. Mwenyezi Mungu anasema msije mkaondoka duniani isipokuwa na nyinyi mnaondoka, hata kama kutakuwa na hali ngumu namna gani, lakini mnaondoka hali ya kuwa nyinyi ni Waislamu. Anatafsiri Shekhe, istaqimu ala al-imani, makusudio ya hiyo ni kwamba Mwenyezi Mungu anawataka waumini hata wakifikwa na hali ngumu namna gani, wasimame kwenye imani, wasitetereshe na ugumu wa maisha. Walislamu na walislami, na wasimame kwenye Uislamu hata tamutu, mpaka mufe. Mnakwenda mbele ya Mola wenu, mnakufa hali ya kuwa ni waumini, mnakufa hali ya kuwa ni Waislamu.